Mapigano kati ya Ukraine na Urusi yameingia siku ya 17 ambapo mapigano makali yameshuhudiwa usiku kucha nje kidogo ya jiji la Kyiv, wakati majeshi ya Ukraine yakipambana vikali kuyazuia majeshi ya Urusi yasiingie katika mji mkuu wa Kyiv. Baada ya msafara wa magari ya kijeshi, vifaru na mizinga vya jeshi la Urusi kuonekana juzi Alhamis vikiukaribia mji mkuu wa Kyiv, huku mashambulizi makali yakiendelea katika miji mingine ya Irpin, Zaporizhia, Sumy, Kharkiv na Mariupol, duru za kiintelijensia zilionyesha wazi kwamba hautapita muda mrefu Kyiv itaangukia kwenye mikono ya majeshi ya Urusi. Hata hivyo, hali halisi katika mji mkuu huo inaonyesha dhahiri kwamba bila kuongeza nguvu maradufu, huenda kwa mara nyingine majeshi ya Urusi yakashindwa kupenya na kuingia kwenye mji huo, huku yakipata hasara kubwa ya kupoteza vifaa vya kivita pamoja na askari wake. Msururu wa magari na vifaru vilivyoharibiwa vibaya katika msafara wa majeshi ya Urusi kuingia Kyiv ulionekana nje ya mji mkuu Kyiv, huku mapigano ya mitaani yakizidi kushika kasi usiku na mchana katika vitongoji vinavyozunguka mji wa Kyiv. Taarifa kutoka kwa mashuhuda na wachambuzi wa masuala ya kivita zinaeleza kwamba msururu wa vifaru na magari ya kivita ya Urusi ulionekana maili chache kuelekea katika mji mkuu huo wa Kyiv siku chache zilizopita, umekumbwa na mashambulizi ya mara kwa mara ya kushtukiza na kusababisha uharibifu mkubwa. Vadim Danilchenko, mshauri wa Wizara ya Mambo ya Ndani wa Ukraine, amenukuliwa akisema majeshi ya Ukraine yamefanikiwa kuvisimamisha vikosi vya Urusi nje ya mji mkuu kwa mashambulizi ya kushtukiza kwa siku tatu mfululizo. Wanajeshi wa Ukraine na wananchi wanaendelea kuweka vizuizi barabarani na kuchimba mahandaki kuzunguka mji mkuu Kyiv katika jitihada zao za kuhakikisha wanazuia majeshi ya Urusi kuingia ndani ya mji mkuu huo. Endapo majeshi ya Urusi yakifanikiwa kuuteka mji wa Kyiv ambao unatakiwa kuwa ndio ngome pekee imara iliyosalia nchini Ukraine, huenda huo ukawa mwisho wa serikali ya Volodymyr Zelensky ambaye ameapa kupigana mpaka dakika za mwisho kuitetea nchi yake. Jina langu ni Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.